Swala unapata msaada mbalimbali kupitia sala. Kuna mambo mbalimbali unayapata kupitia msaada unaoupata kwa ajili ya sala. Leo tunaanzia kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwatun, msiseme kwa anayeuawa katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu kuwa hao ni wafu. Hili ni tatizo, kwa sababu tunamuona pale amekufa. Leo tunaambiwa hajafa, yuko hai. Inakuwaje? Jibu ni kusema, kwa upande mmoja unaweza ukasema kwamba roho yake imetoka, lakini ameondoka katika mazingira haya tuliyonayo, tuliyokuwa tunayafahamu, tuliyoyazoea katika namna ya kuishi. Yeye sasa hayupo hapa, kaenda upande mwingine unaitwa barzakh. Mambo ya barzakh sisi hatuyajui, bali tunasubiri kupewa maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunasubiri kupewa maelekezo kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndio anatuambia yule hakufa, yale ambayo yaliyo sifa ya aliye hai kule barzakhi anayapata, nayo ni kwamba riziki zake anazipata kulingana na maisha ya kule. Haya ni mambo ya kawaida, kwa maana kwamba kila mahala pana mazingira yake. Usiyalazimishe mazingira ya hapa ukayapeleka huko, wala ya huko kuyaleta hapa. Tuchukulie binadamu alikuwa tumboni mwa mama yake. Alipokuwa humo alikuwa katika hali ya kuwa yuko hai, kwa maana kwamba anapumua, anapumzika kama kawaida. Lakini pia aliye hai kuna vitu vya lazima apate: kuna kula, kuna kunywa, kuna kulala. Na aliyekula na kunywa anataka ajisaidie. Lakini haya ni kwa hapa. Kule tumboni kuna tofauti na hapa. Sasa maisha ya hapa usiyapeleke kule, na atapokuja hapa hatoishi maisha yale, yatakuwa ni mengine, si yale kule. Kama utamlazimisha arudi kwenye maisha yale ya kule, utamuua. Basi hali ni hiyo hiyo unapotoka katika maisha ya hapa ukaenda kwenye maisha ya akhera, mazingira yake tofauti na haya. Huko kwenye mtoto ni kitu rahisi kukijua, kuna utaalamu, kuna kwa madaktari sijui nini, wanaweza kukupa taarifa, lakini kule hakuna atakayekuletea taarifa ya mazingira ya kule. Kabrini mtu anakuwaje? Akishafika huko mtu anaoza au anakuwaje? Tunaona wakati mwingine mahala alipozikwa mtu ukifukua humkuti mtu, pengine utakuta mfupa, na mara nyingine hata huo mfupa haukuti. Haya ni mambo ya kule, lakini hili halina maana kwamba huyo mtu hayupo kabisa. Yupo, lakini katika mazingira sio hayo. Yatosha Mtume sallallahu alaihi wasallama alichotufundisha baada ya kumfukia maiti, Mtume anatuamuru muombeeni ndugu yenu. Hivi sasa anaulizwa, anayeulizwa alikuwa hai. Kwa hiyo pale moja kwa moja Yuko hai katika uhai wa pale, usiulazimishe uhai huo ukauleta huu uliokuwa nao wewe. Hivyo ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiseme aliyefariki kwa njia ya jihadi kuwa huyo maiti. Hapana. Kumbe ikoje? Anasema bal ahya. Neno bal linatuambia hapana, si hivyo. Huku waliko ni ahya, wako hai. Wako hai vipi? Mbona hatuwaoni? Tatizo au tofauti, walakin la tash'urun, ninyi hamhisi uhai wao. Anayeuhisi ni Mwenyezi Mungu, ndiye anayeujua. Sasa nakupeni hiyo taarifa kuwa aliyekufa katika sura hiyo yuko hai. Neno shuur lina maana ya kuhisi, hisia ambayo itayokujulisha ulichokihisi ni kitu gani. Kwa mfano, umehisi joto, ukafikia mahala ukajua kuwa kuna moto au jua kali au kuna chochote kile kinachokuletea joto. Umehisi baridi, vile vile ni vitu ambavyo vitavyo kujulisha kitu fulani kutokana na hisia hiyo. Ukisikia mchakato, unahisi kuwa hapo kuna mtu au kuna kitu, kutokana na hisia ya mchakato uliousikia. Kwa hiyo kuhisi ni njia ya kukufikishia katika kukijua kitu fulani. Kwa wale walio akhera kule, njia hiyo wewe hauna. Sasa namna ya kujua kwako, pokea haya maelezo unayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au atayokueleza mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusu hilo. Kwa maana hiyo, wao wako hai, lakini si uhai wa hapa. Na kwa hiyo tunachopata, tunathibitishiwa kuwa waliokufa katika sura hii wako hai, lakini tu si uhai huu, ni uhai wa akhera. Pia tunathibitishiwa kwamba uhai huo wa huko sisi hatujui mpaka tujulishwe. Hii ina maana kwamba mambo ya kiakhera ni katika ilmu lghaibi, na ilmu lghaibi hakuna anayefahamu. Sababu ya kuteremka kwa aya hii, kama alivyotueleza Jalaluddin As-Suyuti katika kitabu chake alichokusanya sababu za kuteremka kwa aya mbalimbali alichokiita Lubabu Nuqul fi Asbabi Nuzul, akipokea kutokea kwa Ibn Manda ikielezea kuhusiana na masahaba. Habari hiyo ikipokewa kutoka kwa Sudei mdogo, naye akiipokea kutoka kwa Kalbi, kutoka kwa Abi Saleh, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qal, Ibn Abbas amesema qutila Tamimu ibn al-Humam bibadri wa fihi wa fi ghairihi nazalat wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ibn Abbas anasema kwamba Ameuawa Tamim ibn al-Humam katika vita vya Badri vile vilivyotokea mwaka wa pili baada ya Mtume kuhamia Madina. Kuhusiana na huyo Tamim na wengine, ndipo ilipoteremka aya hiyo ya kusema msiseme waliouawa vitani kuwa ni marehemu. Isipokuwa hapa kuna marekebisho aliyoyasema Abu Nuaim katika neno Tamim. Hapa kuna kasoro na kosa lililofanyika. Ilivyo yule si Tamim, anaitwa Umair ibn al-Humam. Kwa maelezo hayo, sababu ya kuteremka ni maelezo yaliyokuwa yanatumika katika jamii baada ya watu kuuawa katika vita vya Badri, na hapo wakaelekezwa, hapana, msiwaseme hivyo. Hii haina tofauti mafundisho yake na ile aya nyingine iliyo katika surati Ali Imran aya ya 169. Mwenyezi Mungu anasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaqun, msiwadhani wale waliouawa katika dini ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, bali wako hai mbele ya Mola wao wanapata riziki zao. Kwa hiyo uhai huu ni wa huko na si wa hapa, na riziki zao wanazipata kama kawaida. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arwahu shuhadai fi hawasir tayr khudr tasrahu fil janna haythu sha'at thumma ta'wi ila qanadila mu'allaqa tahta al-arsh, kama alivyoipokea Imamu Muslim, kuwa roho za waliokufa mashahidi zimo katika matumbo ya ndege wenye rangi ya kijani, zatembea zitakako ndani ya pepo, halafu zinarudi zinakwenda katika taa fulani zilizo huko zilizotungikwa chini ya arshi. Hayo ndio mazingira ya maisha yaliyo huko kama tunavyopewa taarifa, kwa maana kwamba hatuwezi tukayajua haya kwa sababu ni ghaibu, hatuyahisi, hatuyajui isipokuwa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwa maelekezo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo yatayotupa mwongozo juu ya tunayoyakusudia. Hivyo basi, hapo tunapata ubora uliokuwa mkubwa kabisa kabisa kwa watu waliofariki kwenye utaratibu huo, na kwamba wao hawako hai, lakini wako hai wala hawakufa. Ufaji huu tunaokufa sisi, isipokuwa roho zimeachana na miili yao. Baada ya kutupa maelekezo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa kuna somo lingine analotuletea. Anasema, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashiri sabirin. Bado tunaendelea na ubora wa subira kama tulivyoanza nao. Anasema Mwenyezi Mungu, lanabluwannakum, wallahi tutawapeni mtihani. Hili tamko limethibitishwa kwa kutumia zana mbalimbali. Wenyewe wataalamu wa lugha wanaita za taukidi, Yani kusisitiza hizo habari kuwa si vingine. Na masisitizo yaliyokuja hapa, tuna lamu na tuna nuni iliyokuwa na shada. Lanabluwannakum, wallahi tutawapeni mtihani. Mtihani huo Mungu anasema bishaiin, kwa kitu kidogo tu, wala sio kikubwa kama kwa kitu kidogo, minal khawf, cha kukosekana kwa amani. Mwenyezi Mungu anapotuweka katika hali hiyo ya kukosa amani, maanake huo ni mtihani. Mwenyezi Mungu anatujaribu katika mtihani huo, tunapitaje? Lakini silo hilo tu, pia waljuu, njaa. Inawezekana ikatokea mwaka huo mavuno hakuna, njaa tupu. Huo ni mtihani mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa namna gani utavyouvumilia. Lakini silo hilo tu, wa naqsi min al-amwal, na kukatokea mapungufu mbalimbali katika mali kwa kutokea majanga mbalimbali yanayoathiri mali tulizonazo, zikapotea na kuteketea. Hiyo pia ni sehemu ndogo tu ya hiyo mitihani, wala anfus. Lakini pia inaweza ikatokea mitihani hiyo kwenye nafsi zenu, kwa maana kwamba watu wakafa kwa wingi kabisa, kwa ajali mbalimbali, kwa majanga mbalimbali, kwa mitihani mbalimbali. Hizo zote ni sehemu tu ya mitihani Mwenyezi Mungu anayotupa waja zake. Wathamarat, na mazao. Mazao yanaweza yakakosekana, ima kwa ajili ya jua kali au kwa ajili ya mafuriko au kwa ajili ya magonjwa mbalimbali au kwa ajili ya Mungu akawasaliti baadhi ya viumbe wengine wakaja wakateketeza hayo mazao. Huo pia ni sehemu ya mtihani ambao Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga kwetu. Sasa hapa ndipo inapopatikana njia panda kwa yule anayetambua na kukiri kuwa huu ni mtihani uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, anauvumilia na kuusubiri. Na tunaposema kuvumilia, haina maana kwamba wewe ni wewe umekaa tu hivi hivi bila ya kujisumbua na kujihangaisha katika kutaka njia ya kutoka kwenye tatizo hilo, bali kusubiri na kuvumilia ni kutafuta namna gani utatoka kwenye hili ulilonalo. Naam, ni kweli kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewapa imani tofauti. Anaumwa, hataki tiba ya aina yoyote, haendi hospitali, hatafuni mti wa kujitibu wala chochote, anabaki hivyo hivyo. Ima ataendelea na kubaki mpaka liondoke au pengine aondoke yeye, lakini moyo wake uko radhi kabisa na hana chuki ya hilo lililomfika, bali anaona kujitibu kama vile nakosa subira na uvumilivu. Hawa wapo, lakini hatusemi kwamba wanalolifanya ni haramu. Hapana, mithali kajiteulia hivyo, hakuna lawama. Lakini kama utaenda kujitibu, pia Njia iliyokwishawekwa na sheria. Kujitibu maana yake umekiri kwamba huu ni ugonjwa na ninatafuta namna ya kuondoa. Njia ni sahihi na ni halali kujitibu. Kwa hiyo katika huku kusubiri huku kuna wasubiri walio wengi ambao wanaotafuta njia ya kujitoa katika hiyo hali, lakini kuna wengine wana maana ya kubaki kama alivyo akiwa ameifurahia hiyo hali. Pia huyo hana lawama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin. Bishara maana yake linatokana na neno bashara, na bashara ni ngozi alionayo mtu. Anapopewa taarifa ya jambo la kumfurahisha, basi kuna athari fulani inayojitokeza kwenye ngozi ya mhusika, iwe kukunjuka kwa uso, kufurahia juu ya hilo. Sasa taarifa hii ambayo Mwenyezi Mungu aliyomwagiza mtume wake atuletee ni ile taarifa ambayo ya kusema kwamba wewe lazima utafurahi. Alikwishaeleza kule nyuma kwamba yeye yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa wabashiri sabirin, ambao tayari alikwishasema kule inna Allaha ma'as sabirin, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo hao wataosubiri hilo waambie wako pamoja nami, nami niko pamoja nao. Na hiyo ni bishara njema kabisa kabisa, kwa sababu kila mmoja anatafuta namna gani ajisogeze karibu kwa Mola wake. Ikiwa moja ya njia ya kujisogeza karibu kwa Mola ni kusubiri na kuvumilia, basi huyo mtu atakuwa amefurahi katika subira hiyo.